Wakati Yakobo anaulizwa alipwe nini, kwa mara nyingine tena Yakobo aliulizwa na Labani, nikulipe nini? Niambie mshahara wako utakuwa nini? Yalikuwa maneno ya Labani kwa Yakobo. Yakobo jina lake likiwa na maana ya Betheli, nyumba ya Mungu au kumtumikia Mungu. Yakobo alitazama chini kidogo. Hakutaka kondoo wengi sana, hakutaka mbuzi wengi. Kwa sababu tu ya uzuri wa Raheli na umbo lake zuri, Yakobo alikuwa na jibu moja tu: Labani, nitakutumikia miaka yote 7 kwa sababu tu kumpata Raheli. Aliteseka na kondoo kwa miaka yote 14. Waandishi wa habari walielekeza kamera zao kwa Bastian Schweinsteiger. Kipindi kile anatoka kubeba kombe la dunia Brazili. Swali pekee lilikuwa ni je, umechezaje mechi kubwa kama ile ingawa una jeraha usoni? Hakuwa na majibu mengi sana, alisema kwa sababu ni Ujerumani. Kwake Ujerumani ilikuwa zaidi ya kucheza mpira. Hakujali sana kuhusu maumivu. Yeye alijali sana taifa lake. Rosario wana jina la Lionel Messi. Dunia yote ya mpira wanalijua jina la Messi. Hana ule uhuni wa vijana wa Amerika Kusini, ana kile kipaji cha ukanda wa Amerika Kusini. Wakati Messi anakuwa mwanadamu wa kwanza kushinda Ballon d'Or, kwake haikuwa na uzito sana, ila anakosa majibu katika yale maswali ya watu wa Argentina. Wanalala, wanaamka, hawana tena shida na tuzo, wana maswali katika kombe la dunia na Copa America. Hawana shida ya kumwona Messi akihudhuria ugawaji wa tuzo. Njaa yao ipo katika makombe tu. Watakwambia Maradona hana tuzo 3 za Ballon d'Or, ila ndio mchezaji wao pendwa zaidi, na hiyo ni kwa sababu ya makombe yake. Messi usiku fulani amechezewa zaidi ya madhambi 10. Alitokwa hadi kidonda kwenye kifundo cha mguu kwa sababu ya Argentina. Mitaa ya Rosario wao wanaamini yeye ni Betheli wa mpira. Alizaliwa kucheza mpira, yupo tayari kucheza kwa damu na jasho, kwa uzuri tu na jina la Argentina. Kama Yakobo alivyochunga kondoo kwa miaka takribani 14. Lakini Messi sasa amewafumba midomo wa Argentina na sasa ameweza kutoa kombe la dunia la mwaka 2022. Hii ni Sports Bando.